Ni chini ya video hii unayoiangalia, chini yake kuna neno subscribe. Tafadhali bonyeza neno subscribe upate habari zetu mara kwa mara zinapotoka. Ni mizozo tu hapa, ni mikwaruzano tu hapa, ni marumbano tu hapa, yani vichapo tu hapa. Mambo mengi sana yameshuhudiwa, na sasa Medvedev anasema kwamba Urusi ina kila sababu ya kutumia silaha za nyuklia. Dmitry Medvedev amebainisha kwamba mpaka leo hii Urusi imepewa vibali vyote, Urusi imepewa kila namna ya ruhusa kutumia silaha za maangamizi dhidi ya Ukraine, lakini imeendelea kuvumilia. Anabainisha kwamba ndio uvumilivu una mwisho, lakini mwisho utakapofika basi wataisambaratisha kabisa Kiev, itatoweka kabisa. Dmitry Medvedev, naibu mkuu wa baraza la usalama la Urusi, ametishia kutumia silaha zisizo za nyuklia zenye uwezo wa kuigeuza Kiev kuwa rundo lililoyeyushwa. Amesema kwamba hayo yatatokea pindi tu ustahimilivu wa Moscow utakapomalizika. Kwa nini Medvedev anasema hivi? Kwa nini Dmitry Medvedev anasema kauli hii? Urusi ina kanuni zake za kutumia silaha za maangamizi za nyuklia. Wakati tunapitia silaha hizo, wakati tunapitia kanuni hizo, miongoni mwa kanuni zinazoruhusu Urusi kutumia silaha hizo ni pamoja na mipaka ya nchi hiyo inapovamiwa. Inabainisha kabisa kwamba pindi wanajeshi wa mipakani wa Urusi watakaposhambuliwa wakazidiwa nguvu, basi hapo hapo Urusi inakuwa imepewa kibali cha kutumia silaha za maangamizi za nyuklia. Si hivyo tu, pia kuna sheria inasema kwamba ndio Urusi itakaposhambuliwa deep inside na kombora lolote lile likavuka ile mifumo ya ulinzi wa anga likapiga katika ardhi ya Urusi, basi hicho nacho ni kibali tosha cha kuiruhusu Urusi kutumia silaha hizo za nyuklia. Kama vile haitoshi, kuna kanuni nyingine nasema kwamba pindi meli zake za kivita zitakaposhambuliwa, meli mbili au tatu au nne zikaangamizwa, basi hicho nacho ni kibali tosha cha kuiruhusu Urusi kutumia silaha za maangamizi za nyuklia. Tukiangazia pointi hizo tatu mpaka sasa hivi, kama kweli Urusi ingesema kwamba ifate kanuni zake, bila shaka sasa hivi dunia ingekuwa inaongea mambo mengine. Huo ndio ukweli na hivyo ndivyo ilivyo. Kursk, Belgorod zimeshambuliwa mara kwa mara, Moscow, St. Petersburg, Rostov, tunashuhudia miji mingi sana ya Urusi ikishambuliwa, lakini wanasema kwamba sisi tunavumilia, na ndicho kitu anachobainisha Dmitry Medvedev. Pointi ya msingi hapa anayoiongelea Medvedev ni kwamba yes, si lazima Urusi itumie silaha za maangamizi za nyuklia kuiangamiza Kiev. Hapana, no, si hivyo. Anabainisha kwamba wana silaha kali sana, silaha ambazo sio za nyuklia, ambazo pia zinaweza zikaigeuza Kiev kuwa majivu. Medvedev amesema kuwa nchi yake inaweza kuangamiza kabisa mji mkuu wa Ukraine, Kiev, kwa silaha mpya zenye teknolojia ya hali ya juu katika kukabiliana na matumizi ya Ukraine. Matumizi hayo ni ya makombora ya masafa marefu ya nchi za Magharibi dhidi ya Urusi. Nchi za Magharibi zinaiambia Ukraine strike deep inside Urusi, na Urusi ndivyo inavyosema kwamba if you try to do this then I will destroy you on the spot. Dmitry Medvedev ndivyo anavyosema.
Jambo hilo liko wazi. Si kwamba Urusi imeshindwa kumaliza vita katika mapambano yake na Ukraine, hapana. Si kwamba Urusi imeshindwa kuiangamiza Kiev, hapana. Yale makombora yanayorushwa, ingesema kwamba irushe makombora kama Wazayuni, bila shaka Kiev isingekuwepo. Anashambulia, lakini anaangalia pia. Rais huyo wa zamani wa Urusi ameeleza kuwa nchi yake tayari ina sababu rasmi za kutumia silaha za nyuklia, lakini hadi sasa imechagua kutofanya hivyo. Wewe mwenyewe mwanamizozo unajua, kama umefuatilia mzozo huu tangu mwanzo, unajua kabisa kwamba yes, Urusi ina sababu nyingi sana za kutumia silaha za nyuklia. Nilipokea simu nikawa naulizwa, hivi kweli hii Urusi inazo silaha za nyuklia? Mbona yote yanayotokea inabaki kimya tu, kwa nini isitumie silaha za nyuklia? Nilicheka. Baada ya kucheka nikamjibu huyu aliyekuwa amenipigia simu, nikamwambia yes, Urusi inazo silaha za nyuklia. Nikamwambia yes, Urusi ndo nchi yenye silaha nyingi sana za nyuklia duniani, japokuwa Marekani walitangulia kutengeneza silaha za nyuklia mwaka 1945. Kufikia mwaka 1949, mwaka 1950 Urusi nayo ikawa imeshatengeneza silaha za nyuklia. Kufikia mwaka 60 mpaka mwaka 70 Urusi ikawa tayari imetengeneza silaha nyingi sana za nyuklia kuliko Marekani. Kufikia miaka 80 mpaka 90, yes, Urusi ilikuwa na vichwa vingi sana vya nyuklia kuliko idadi ya Marekani, Uingereza, Ufaransa na nchi nyinginezo. Ndipo Wamarekani walipoona hatari inayowanyemelea, ndipo walipokaa mezani na Urusi na kupanga kupunguza matumizi ya kutengeneza silaha za nyuklia. Ndio maana silaha za nyuklia zikapunguzwa duniani kwa sababu ya makubaliano hayo. Ndio maana hakuna nchi yeyote ile inayoamka kwamba itengeneze silaha za nyuklia isipigiwe kelele na kupigiwa kelele na kutaka kuangamizwa. Wanajua jinsi gani silaha hizo zilivyo za maangamizi. Ndiyo maana hawaruhusu nchi yeyote ile itengeneze zaidi ya wao. Sana sana Marekani. Marekani ndo wanaojitahidi sana kuzuia nchi nyingi sana zisitengeneze silaha za nyuklia. Urusi na yenyewe inawasaidia wengine kwa chini chini, kama Irani, kama Korea Kaskazini, lakini yenyewe tayari ina hazina kubwa sana ya silaha hizo. Kwa maana hiyo basi, nilimwambia hapana, wala usiwe na wasiwasi. Urusi ina silaha nyingi sana za nyuklia, sema tu ni uvumilivu wa Vladimir Putin. Anavumilia. Wakati mwingine kipara kinatoa busara, la sivyo sasa hivi dunia ingekuwa inaongea mengine. Dmitry Medvedev amekuwa akizituhumu nchi za Magharibi kuwa zinachochea vita ya nyuklia, vita vyenye uharibifu mkubwa, kwa sababu ya kuendelea kuiunga mkono Ukraine katika vita vyake dhidi ya Urusi. Kwa upande wake, balozi wa Urusi mjini Washington, Anatoly Antonov, amesema kuwa Marekani haitasalimika na mzozo wowote wa nyuklia unaoweza kuzuka barani Ulaya. Antonov ametoa wito kwa utawala wa Marekani kuacha kucheza na moto na kuanza kucheza na maneno mara moja. Hayo yakiendelea, ndiyo Medvedev amesema yeye kama yeye yuko tayari kutumia nukes against Ukraine. What will happen? What will happen? NATO watapigishwa kwato.